Jambo kwenu wapendwa wa Bwana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Muda huu ni wakati wa kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo tutasoma ujumbe wetu katika Injili ya Mathayo sura yake ya 17 na mstari wake wa 14. Tutaona neno letu hapo. Some katika jina la Yesu Kristo. Na wakati alipofikia makutano, mtu mmoja alikuja kwake akapiga magoti mbele yake akisema, Bwana, urehemu mwana wangu, kwa kuwa ana kifafa na anateswa sana, kwani mara nyingi anaanguka katika moto na mara nyingi ndani ya maji. Na nilimleta kwa wanafunzi wako, nao hawakuweza kumponyesha. Yesu akajibu akasema, ee kizazi kisichoamini na kikaidi, nitakaa nanyi hata wakati gani? Nitachukuliana nanyi hata wakati gani? Mumlete hapa kwangu. Yesu akahamakia pepo, akatoka ndani yake, yule kijana akapona tangu saa ile. Amena. Hizi ni habari za Yesu. Kama vile tunavyojua kwamba Yesu alikuwa akitembea akipana Injili, akihubiri habari ya ufalme wa Mungu pamoja na kusaidia wale wote ambao walikuwa na mahitaji kama vile magonjwa na mahitaji mbalimbali. Na wengi, makutano wengi walimfuata kwa sababu labda wapate kuponywa magonjwa yao, wengine kwa ajili ya kula mikate, na wengine walikuwa na shabaha wasikie maneno ya Mungu. Na hapa tunaona Yesu anakaribia makutano, na wakati alipokaribia makutano kukatokea na mtu mmoja aseme akaanguka magotini mwa Yesu na akasema kwamba Bwana, umrehemu mwana wangu, maana anakuwa na kifafa na mara nyingi anaanguka katika moto na mara nyingi anaanguka katika maji. Kweli huyo kijana amesumbuka sana. Kama vile nimetanguliza kusema kwamba neno letu linakuwa kufunga pamoja, kuomba pamoja na kufunga inaleta kushinda majaribu. Na kwa upande mwingine maombi ni silaha kwa Mkristo awaye yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati yule bwana alipomleta kwa Yesu akamwambia Yesu kwamba huyu mwana wangu nimemleta kwa wanafunzi wako, lakini hawakuweza kumponyesha. Na Yesu alisema kwamba aseme nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nyinyi kizazi kikaidi. Na hayo yote ilikuwa labda wanafunzi walikuwa wamepungukiwa kidogo, kwa sababu hawakuweza kukemea ile pepo na mara moja ikaondoka. Lakini Yesu akasema kwamba mumlete hapa. Na wakati alipokemea ile pepo ya kifafa, na mara moja ile pepo ikakimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi ni silaha. Maombi inaleta kushinda majaribu. Maana ukisoma kwa mstari wa 21 utaona Yesu anasema kwamba aseme hii haiwezi kuondoka isipokuwa katika kuomba na kufunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ina maana kwamba kuna kuwa na jaribu ambalo linaweza kukufikia na linaomba kwamba uwe katika maombi mazito, uwe katika kifungo, ndipo utaweza kushinda hayo majaribu. Isipokuwa katika kufunga na kuomba. Yesu alikuwa na uweza, alikuwa na mamlaka yote. Wanafunzi wameshindwa kwa sababu walikuwa wamepungukiwa na maombi, walikuwa labda wamepungukiwa na kufunga, walikuwa hawana nguvu ambazo zinaweza zikatosha. Majaribu yanakuwa sehemu mbalimbali, zinakuwa tofauti. Kuna majaribu ambayo inaomba maombi ambayo inakuwa na moto mwingi, moto mwingi. Na ikiwa itakutana labda wewe mtumishi wa Mungu, Wanakuletea mgonjwa na ule mgonjwa zile pepo zinashindikana kutoka, labda umepungukiwa na zile nguvu za Mungu, labda hauna ile karama labda ya kuponyesha magonjwa labda. Lakini kama uko na nguvu za Mungu, kama uko na maombi, ni lazima zile pepo zitatoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi ni yenye muhimu sana katika Mkristo awaye yote. Maombi pamoja na kufunga. Mara kwa mara tunashindwa kwa sababu tunapungukiwa na maombi. Mara kwa mara majaribu yanatushinda kwa sababu tunapungukiwa na maombi. Ni lazima wewe Mkristo ambaye unayenisikia, ni lazima ufanye hatua ya kufunga pamoja na kuomba, ndipo utapata nguvu za kumshinda shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ukiangalia katika Mathayo sura yake ya 4 na mstari wake wa 2, utaona wakati Yesu alipotoka kubatizwa katika Yordani, akaongozwa na Roho Mtakatifu ili kwamba aende kujaribiwa nyikani. Na hapo Yesu amemshinda shetani kwa sababu alifanya hatua ya maombi, sababu alikuwa katika kifungo cha siku 40 mchana na usiku, siku 40, na akapata nguvu za kumshinda yule shetani. Na ukisoma katika Marko sura 14 na mstari wake wa 32, utaona habari za Yesu pamoja na wale wanafunzi watatu wanaenda kwenye mlima wa Getsemani ili kwamba wapate kuomba Mungu, wapate nguvu, Yesu apate nguvu za kushinda ile jaribu ambayo inakuwa mbele yake, au ile mauti ambayo inakuwa mbele yake, na akafanya hiyo hatua. Na mara kwa mara Yesu wakati alikuwa akimaliza Injili, mara moja alikuwa akipanda kwenye mlima ili kuomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo uwe na hiyo hali, uwe na hiyo tabia ya kuomba Mungu, uwe na tabia ya kuombea hata na Wakristo wengine, uwe na tabia ya kukumbuka hata na watumishi, uwe na tabia ya kuombea kanisa, makanisa, ya kuombea ulimwengu wote mzima. Hapo utapata nguvu za kutosha. Tumalizie katika Waefeso sura yake ya 6 na mstari wake wa 17, utaona habari ya silaha. Kuna silaha ambazo zimetajwa hapa. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Waefeso sura 6 na mstari wake wa 17. Waefeso sura 6 na mstari wake wa 17, tusome katika jina la Yesu. Nasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kusimama juu ya hila za shetani. Mungu asifiwe sana. Asemi tuvae silaha zote za Mungu ili kwamba tuweze kusimama na kushinda silaha zote za shetani. Bila kuwa na maombi hatuwezi tukashinda huyu mwovu shetani. Bila kuwa na silaha zote katika Mungu kupitia maombi hatuwezi tukashinda shetani. Maana tukisoma kwa mstari wa 18 inasema kwamba kwa maombi yote na kusihi mkiomba kwa kila wakati katika Roho, na mkiangalia kwa neno hili na kudumu katika kuomba kwa ajili ya watakatifu wote. Na kwa ajili yangu nimepewa usemi kwa kufungua kinywa changu ili nihubiri kwa uhodari siri ya habari njema. Mungu wetu asifiwe sana. Maombi ni ya muhimu sana katikati yetu sisi waamini. Maombi ni silaha za kushinda huyu shetani. Tuvae silaha zote za maombi, tupate kuvaa kofia, chapeo ya wokovu, ngao ya imani, diri ya haki, silaha zote za Mungu bila kuacha hata moja, na hapo tutamshinda shetani. Tuwe na tabia ya kufunga. Fanya hatua labda hata kwa juma moja, fanya hatua ya kuomba hata saa moja tu. Fanya hatua ya saa moja, hapo utapata nguvu za kumshinda shetani. Mungu atubariki na atusaidie. Amina.